Yes guys, mambo vipi? So naamini uko poa na leo sitaki kuchelewa sana. Nadhani umeiona hii video ambayo imepita, jinsi gani unaweza kumpaisha mchawi akipaa. Yani unamfanya apae kutumia picha tu bila kitu kingine. So leo nitakuelekeza namna gani unaweza kufanya. So najua ni muda mrefu sana sijafundisha kuhusiana na masuala ya magic, lakini leo nitakufundisha kwa sababu tu kwamba ndugu yangu kanitumia ya material, anataka nimtengenezee tela ya kwenye movie yake. So ni mwanafunzi mwenzetu ambaye anajifunza pia kupitia hapa kwenye channel hii ya Director Wezo, anaitwa Vibonzo Film. So nitakuelekeza leo namna gani unaweza kufanya kama hivyo ulivyoiona hii video kipindi tu ulipoanza kufungua hii tutorial. Sasa tufanye kitu kimoja. Ile video niliyokuwa nimetumia ni video hii hapa, nadhani wote mnaiona. Video yetu ni hii hapa. Sorry, ni picha, sorry. Video yetu ni hii hapa. Sasa mimi nitachukua tu video kama video. Haya ni material tu katoka kushoot kwenye kamera, so kanitumia. By the way, so unasikia pia action.
Action.
Sasa mimi nitaanzia hapa, alafu nitachukua tu video kama video, nitakuja kuiweka hapa. Nitakuja kuiweka hapa video yetu ambayo ni hii hapa. Sasa nitafanya kitu kimoja ili kufanya ile effect, ni kitu simple sana. So nitatumia pia na Photoshop, nitatumia Adobe Premiere Pro kama hivyo. Pia nitatumia Photoshop kwa ajili ya ku remove background kwenye ile picha ambayo nitaikata hapa. So nitafanya kitu kimoja, nitaplay kama hivyo. Anavoruka tu kama hivi, mimi nita stop. Alafu nitakuja kupiga picha, nitakuja click hapa mara moja. So alafu nitatia tiki. Na kawaida inakuja hivi. Inakuja inakuwa haina tiki hapa. Alafu hapa inakuwa JPG. Sasa mimi nitaweka PNG, alafu nitatia tiki, nitasema okay. So picha yangu ni hii hapa. Hii hapa ndio picha yangu. So nitaichukua hii picha, nitakuja kuiweka hapa. Sijui tumeelewana. Nikishaiweka hapa, by the way nitaenda kufungua Photoshop. Kwa hiyo kufungua Photoshop sio lazima tu nije hapa nianze kufungua Photoshop. By the way unaweza tu kuja hapa, una click kulia kwako, unakuja hapa editing Adobe Photoshop. Utakuja click mara moja kama hivyo, utaisubiri Photoshop ifunguke. So utaisubiri ili tuweze kuremove background na kutumia hiyo picha kufanya effect. Sasa utasubiri Photoshop. By the way hii hapa imefunguka kama hivi. Basi ikishafika hapa, by the way mimi nitabonyeza Control J. Nitabonyeza Control J ili kugawa partition ziwe picha mbili. Hii moja nitaizuia, so maanake nitaizima. By the way nafanya hivi kwa sababu gani? Labda kama kuna kitu nitakuwa nimekosea ili baadaye niweze kurekebisha tena. Sawa. Sasa nitafanya kitu kimoja. Nita move background. Nitakuja tu click hapa, select. Basi ngoja nikuonyeshe vizuri. Nitakuja click hapa, alafu then nitakuja tu click hapa ili Adobe ifanye kazi yake. So nitakapo click hapa, Photoshop ita remove, itachora, itamchora huyu mtu, alafu baadaye mimi nita remove background. So kama hivyo imemaliza kama hivi. Unaona wewe mwenyewe unaona jinsi gani ilivyofanya. By the way ikishamaliza kama hivyo, mimi sasa nitakuja ku click hapa. Nikisha click hapa maana yake inakuwa tayari nisha move background. Nikishamaliza nitakuja hapa file, nitakuja hapa export, nitakuja save. Nikishafika hapa save, nitakuja hapa, hapa kawaida inakuwa hivi. Sawa, mimi nitakuja kushusha, nitaweka PNG 24, alafu nitakuja kusema save. Nikishafika hapa save, nitakuja kwenye ile faili letu ambalo nimeweka video, nitakuja hapa video, nitakuja hapa vibonzo. So nitaandika picha. Nitaandika picha kama hivi, alafu nitasema okay, nitasave hapa. Nikishamaliza hapo, by the way naweza tu nika cancel hii Photoshop, nishamaliza kazi yake. Sasa nitaenda kuhadi ile picha yetu kuileta hapa. Nitaenda kuchukua picha yetu ambayo ni hii hapa. Nita click mara mbili itakuja hapa, na ikishafika hapa nitaichukua hiyo picha yetu, nitaichukua nitakuja kuiweka hapa. Nikishaiweka hapa, hii picha yangu nyingine ya kwanza ile nitaidelete. Nikishaidelete hii video yangu nitaikata. So nitabonyeza Control K, nitaikata alafu Nitaitoa kabisa, nitaenda kutafuta ile sehemu ambapo pako plain kabisa, hakuna mtu kama hivi. Alafu nikishapata hiyo sehemu nitaisogeza hapa hivi. Ina maana sasa hii hapa ni picha. Sijui kama umenipata. Hii ni picha, hii ni video. Inapofika hapa, hii ndio picha. Sasa nataka kufanya kitu kimoja hapa. Acha kidogo tuangalie hapa, inamulika hapo, kuna nafasi, so nasogeza hivi. Kwa hiyo inaenda hivi. Sasa hapa inabidi isimulike kabisa hapa hivi. Kwa hiyo inakuwa hivi. Sasa nataka nifanye kitu kimoja, kwa sababu inapokuja hapa kivuli kinapotea pia. Sasa nataka inapopotea na huyu apotee. Kwa hiyo nitakuja kwenye hii picha, nita click mara moja, nitakuja kwenye effect control. So nitakuja hapa kwenye point, nita click mara moja, alafu nitasogeza mpaka hapa, alafu nitapandisha juu kama hivi. Nikishapandisha juu, ukiona nikiplay itakuwa hivi. So hivi. Sasa kama inadunda hivi, sitaki dunde, yani nataka tu anavonyanyuka tu hivi, na hii effect yetu ya picha iondoke, yani isidunde. Ina maana kwamba unaona kama hivi. Sasa sitaki adunde, nataka tu anavonyanyuka tu. Anavonyanyuka tu kama hivi, anaondoka. So tunasogeza hii hapa, ananyanyuka. Sasa hapo tutaweka effect hapo. Sogeze hapo tuone. Hapo. So kwa hiyo itakuwa hapo. Kwa hiyo itaanza hivi, itakuja hapa, atanyanyuka. Sasa tunataka akimbie kidogo, yani isiwe sana, isiwe slow. Kwa hiyo nitakuja hapo, kwa hiyo tufanye hivi. Nitakuja hapa, tutafanya hivi easy, alafu tutakuja pia hapa kwenye hii point tutasema easy. So itakuwa iko hivi. Sasa nataka kidogo ikimbie, yani nataka ikimbie. Sasa kuifanya ikimbie, tutafanya kitu kimoja, hii tutasogeza tu hapa hivi. Tutafanya kitu kimoja, tutasogeza hii hapa hivi. Unavyosogeza na haka kanakuwa kanajipinda fulani hivi, kama umeangalia kanajipinda fulani hivi. So kiplay inakuwa hivi. Sasa tutafanya kitu kimoja, bado pia speed yake ni ndogo, bado speed ni ndogo, naweza kuweka hivi, alafu then angalia, yes. Kwa hiyo itakuwa sasa hapa nataka kidogo ikimbie na yenyewe bado haijakimbia, bado haijakimbia, bado haijakimbia. Sawa. Sasa hapa ikishafanya hivyo, tafanya kitu kimoja sasa. Video yetu inavyoanza, inapokuja inavyofanya hivi, hapa kuna mwanga nataka uwepo. So najua kuna effect hii nilishaifundisha. Unakuja kwenye effect, so unaandika hapa T alafu E alafu N, unapata kitu kama hicho, unachukua unakuja kuweka kwenye hii video. Nilishafundisha sana hii, kwa hiyo nadhani wengi mnafahamu. Kama hujaipitia pitia video ambazo nilifundisha za kishirikina, so unaweza pale kwenda kuangalia zile video kuanzia sehemu ya kwanza. So nikishamaliza nakuja kwenye effect control. Effect control nitakuja kwenye hili duara, nita click mara moja, nitaitengeneza mfumo kama yai hivi. So nitaitengeneza mfumo kama yai, nitafanya hivi kama unavyoona. So nitaweka hapa hivi, alafu then nitakuja hapa nitabadilisha color, nitaweka nyekundu hii hapa. Nikishaweka nyekundu hii nita nani kidogo, nitaitanua kidogo mwanga upatikane hapa. Ehe, hii hapa. Sawa, mwanga upatikane hapa. Alafu nitakuja hapa chini nita change color, nitaweka hata blue blue kidogo kama hivyo. Nitakuja hapa kwenye blue blue kidogo hapa, nitasema okay. Kwa hiyo mwanga utakuwa kwa staili hii. Hii nadhani nauona. So Nitakuja hapo, nitakuja fanye kitu kimoja, nitakuja hapa click mara moja ili niweze kusogeza angalau hivi kidogo, maana yake isiwe nani sana. Yes, hivi sawa. Sasa hapo sasa nitafanya kitu kimoja, nataka ikifika hapa ndo mwanga uongezeke, yani uanze kutokea ule mwanga. Nitakuja hapa nitautoa kabisa huu mwanga, alafu nita click hapa mara moja, nitasogeza hii mpaka mwishoni, mpaka hapa inapoanza kunyanyuka, alafu nitaruhusu ule mwanga wake. Kwa hiyo mwanga utakuwa unaongezeka, sijui umeona eh? Huu hapa, huu hapa. Sasa tutafanya kitu kimoja. Tunakuja pia tunaenda kuchukua ile effect pia tunaenda kuchukua hiyo effect, tunaenda kuchukua effect hii hapa, tunakuja kuweka hapa kwenye hii picha. Tukishaweka kwenye hii picha, tunachofanya tu tunaenda tu kwenye effect control, tunaenda kuchange, tunaweka rangi nyekundu, alafu hapa tena tunaenda kuweka ile rangi ya kama blue blue fulani hivi, tunakuja kuweka hapa, tunasema hivi. So inakuwa hivi. Kwa hiyo hapa inakuwa inabadilika. Ina maana kwamba video yetu inavyoanza hapa itaanza kawaida, ikifika hapa atapaa, maana yake itakuwa imekolea sana. Sasa nafanya kitu kimoja. Kwenye kitu kimoja hapo tutafanya kitu kimoja. So sitaki sana ikolee sana, tutafanya kitu kimoja. Lakini tukipunguza na yenyewe inakuwa mbaya. Ngoja tuache hivi. Tuache hivi kidogo. Tunaweza tukafanya kitu tuka kliki kwenye hii duara. So tukachora kama hivi. Tukachora kama kawaida hivi hivi. Acha tushushe. Chora chora vizuri mpaka kwenye mikono. Unachora kama hivi kwenye mikono, kwenye miguu, alafu tukishamaliza tunatanua kidogo tupate mwanga fulani hivi, sio mkali sana. So kwa hiyo itakuwa yes. Sasa itakuwa inaanza hivi, alafu nakuja hapa anapaa. Sasa anapopaa hapa, nataka ardhi icheze cheze, hii ardhi itikisike kidogo, hii ardhi itikisike kidogo. Sasa nafanya kitu kimoja. So kwa hii preset, okay, ngoja nifanye kitu kimoja. Niunganishe na internet yangu hapa, kwa imechomoka mara moja. Sawa, hii kutikisika unaweza kufanya nini? Nitakuelekeza hapa namna ya kufanya. By the way, kama hujui basi unabidi upate hii plug. So hii plug nishaongea sana kuhusiana na hii plug. Kama huna basi unaweza kunicheki ukapata hii plug, kwa sababu ni ina sound track, ina effect, ina vitu vingi sana. Kwa hiyo utaona mimi namna gani hapa nitakapo kuelekeza namna ya kutumia hiyo plug. So naamini kwa wewe ambaye unaanza kuiona hii video, so kuna video nyingi sana nimetengeneza kwa ajili ya magic. So unaweza ukapita kwenye hii YouTube ukaangalia vizuri kabisa, utakutana nazo hizo video. Nimeanza kufundisha sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka nadhani kama sehemu ya 10 na hivi, kitu kama hicho. Kwa hiyo by the way, tusubiri tufungue hizi plug zetu ambazo ni hizi hapa. Sasa tutafanya kitu kimoja, tutaanza kuchukua zile sound. Sasa ngoja nipunguze sauti kidogo, ni usiku. Okay. Okay. Sasa tutachukua na hii hapa, tutachukua hii tutaweka hapa. Yes, tutachukua tutaweka hapa. Hii itatusaidia kipindi anapaa. Kwa Tutaanza kuweka zile attention, inaanza alafu baadaye anamalizia kupaa, kwa hiyo itakuwa hivyo. Kwa hiyo hii ndo namalizia vizuri. Ngoja tusogeze kwa hapa. Tusogeze kwa hapa. Itakuwa yes, itakuwa sawa. Sasa tutapata pia sauti nyingine. Tutapata pia nyingine. Okay, ngoja tukuze kidogo. Tukuze kidogo, alafu then sawa, tupunguze kidogo hivi tupate kuonekana. Sawa, kitu kimoja. Ngoja tuangalie nyingine. Okay, sawa, tutachukua na hii hapa, chukua na hii hapa ili kuanza kuweka attention, yani kipindi jamaa anaanza kujikoki. So tutafanya kitu kimoja, tukishamaliza tutaweka hivi. Hii ni ipi? Okay, hii hapa itoke. Tutaanza hivi. Sasa hii sound kidogo haijanishawishi, nitabadilisha. So nitachukua na hii hapa, nitachukua na hii hapa. So chukua hii hapa, pia niweke hapa chini, nione kama ita sound vizuri. So ngoja tuone kama itakuwa ime sound vizuri. So manake itakuwa yes. Kwa hiyo itaanza hivi. Yes. Sasa tutafanya kitu kimoja hapo. Tutafanya kitu kimoja. Itaenda yes, nitachukua na hii hapa. Nitaweka kwa hapa chini. Nitaweka hapa chini. Nitaweka hapa chini isaidie vizuri, maana itakuwa inaanza. Okay, hii hapa itaanzia hapa anaponyanyua mikono hapa. Sorry. Itaanzia hapa anaponyanyua mikono hapa. Kwa hiyo itakuwa kama sawa. Sasa kutikisika kwa hii hali hizi utafanya kitu kimoja, acha tu cancel hii. Tutakuja pia hapa kwenye window, tutakuja kuchukua ile plug zetu zile. Sasa tutakuja kwenye Motion Pro, Motion Pro hapo. Tukishafika hapa Motion Pro, Motion Pro ya hapa, tutatafuta transition moja ambayo mimi napenda sana kutumia kwenye swala zima la sound track, kwenye effect. So tutafanya kitu kimoja, ipo hapa, iko hapa, iko hapo, iko hapo, hii hapa, hizi hapa, hizi. Yes, sasa zipo nyingi. Sasa kuna zile ambazo zingine zinacheza cheza kwa haraka zaidi, ndo nazitaka zile. Sasa okay, ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone, tuone, tuone. Sasa ili kuzifanya hizi ziwe zikimbie kidogo speed, tutafanya kitu kimoja. Tufanye kitu kimoja. Tufanye kitu kimoja. Hizi hapa zinacheza cheza.
Sasa hizi kuna namna zake, kuna namna yake unaweza ukafanya hizi zikaenda speed zaidi. So sawa, sasa acha tufanye kitu kimoja. Acha tufanye kitu kimoja. So acha tujaribu kuweka hii, ngoja tu apply hii tuone. Ngoja tujaribu kui apply hii tuone. Tuone inakuwaje. Tuone inakuwaje. Tuone inakuwaje. Yes. Sasa ngoja tuone kwa sababu nataka icheze fulani. Yes. Ehe. Kwa hiyo ukiplay itakuwa yes. Sasa hii unaweza kuisogeza mpaka huko mwishoni. Yes. Kwa hiyo sasa hii inaweza kuisogeza mpaka hapa kidogo kwa hiyo. Yes. Kwa hiyo hii inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo unaweza kuangalia nyingine tofauti, lakini pia unaweza kuifanya hii ardhi itikisike kwa wewe unavyotaka. Sasa nitaongeza kitu kidogo hapo. Sasa hii nitaongeza kitu kimoja, kitu kidogo hapo. Hii ardhi nitaongeza kitu kimoja hapa. Sinaanza kucheza cheza hapa hapa. So nitafanya kitu kimoja inapoanza kucheza hapa, na hii ardhi pia inapoanza kucheza na kuja hapa, hii ardhi nitaichezesha tena kidogo. Nitakuja kwenye effect control. So effect control nitakuja hapa kwenye rotate hapa. So nita click hapa mara moja, nitasogeza hapa. Nitasogeza hapa, nita rotate. So kabla sija rotate nitaizoom kwanza. So nitaizoom kwanza. Nitaizoom kwanza, nifanye kitu kimoja sasa hapa. Nitasogeza hivi. Nitakuja click hapa, nita click hapa rotate. Nitakuja kusogeza kidogo hivi, nitaizoom. Nitaizoom, alafu hii nita rotate hivi. Alafu nitakuja pia hapa, nitaandika 0, maana nitairudisha. Nitakuja pia hapa, nitairotate hivi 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 kidogo tu. Alafu nitakuja pembeni hapa, nitaandika pia hapa 0. Nitaandika 0 hapa. Nitaandika 0, maana irudi kama hivi. Alafu nitakuja nitarudi hapa kidogo, hapa pia nitaandika 0. Okay, so sio 0, nitaandika hapa pia nitaandika 100. Nitaandika 100 irudi kama hivi. Kwa hiyo hapo itakuwa, unaona? Kwa hiyo hapo itakuwa inacheza kama hivi. Yes. Kwa hiyo hali zitacheza cheza kama hivyo, yani kama manake hata kama utakavyokuja kurudisha kama labda inatua, unaona kabisa hali zinacheza cheza. Sijui kama umenipata hapa, ina maana inakuwa yes. Kwa hiyo inakuwa kwa staili hii. Hii ni effect ambayo unaweza kutumia picha kama picha, yani umeshoot lakini ukatumia picha, maana yake utatumia ku remove background kwenye Photoshop, alafu baadaye unakuja kumalizia kufanya effect kwenye Premiere Pro. Nadhani umeelewa vizuri kabisa kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video. Lakini pia kama hujaelewa, unaweza kipindi ninapokuwa live pale YouTube unaweza ukawa na comment chochote kuhusiana na hii tutorial. Lakini pia kwa wale ambao hizi effect hawana, wanaweza kunicheki kwa sababu hizi ni nzuri sana. Hizi zina vitu vingi sana, zina transition, zina nini. So ni wewe tunaona kama hii inacheza kwa haraka zaidi. Hii hapa inacheza kwa haraka zaidi. Kuna vitu vingi sana unaweza kufanya effect kwa njia hii. Kuna vitu vingi sana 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 sana. Kwa hiyo mimi nakusihi tu wewe kama editor unaweza kutumia hizi zikakusaidia kufanya effect vizuri kabisa. Wewe mwenyewe nadhani umeona.
Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana kwenye upande mzima wa effect. Kama hizi transition una, basi tafuta namna yoyote uwe na hizi soundtrack, hizi transition. Kwa sababu plug zote nilishawaelekeza. Kuna hiyo, alafu pia kuna hii ambayo nimeonyesha hapa muda huu ambayo ina soundtrack, ina smoke, ina nini. Tena hii ina vitu vingi sana. Na vitu vingi sana. Wewe tu unaweza kuwa unaongeza vitu vyako vingine ambavyo unatamani viwepo. Sijui kama tumeelewana. Ngoja tufanye kitu kimoja hivi. So unaweza kuchukua hata hii. So hapo kweli kuna kitu kimoja, ila hata hii hapo labda unaweza kuongeza kwenye hii effect yako. Unaichukua unakuja kuiweka hapa kwa juu. Ngoja tuone ijiweke sawa. Kama itadownload haraka haraka, so nitakuonyesha namna gani unaweza kuitumia. Sawa, hii hapa hii. Sawa, ni hii hapa. Sasa unafanya kitu kimoja, hii hapa. Hii hapa bwana, unaenda kwenye effect control hapa, alafu unakuja hapa, alafu unaenda kwenye screen hapa, kwenye screen hapa unaenda click mara moja. Kwa hiyo maanake effect yako itakuwa iko hivi. Yes. Kwa hiyo unafanya kitu kimoja, ngoja turudishe nyuma kidogo, tusogeze hapa iwe hivi hivi, maanake itakuwa yes. Kwa hapo unakuwa ushamaliza. Kwa hiyo naishia tu, tuishie tu hapa, tuseme tuishie tu hapa, tuishie hapa, click W kukata hizi tuzitoe. Kwa hiyo tutaishia hapo, ngoja tuweke, ngoja tubonyeze ya 0 hapo, turudishe hapo, tu save video yetu. Kwa hiyo hizi zina plug nyingi sana, zina vitu vingi sana, zina vitu vingi sana, zina effect nyingi sana ambazo wewe unaweza kutumia kwenye movie yako. Sijui umeziona hizi, zipo nyingi sana. Kwa hiyo ni wewe tu, kama huna basi fanya namna yoyote uwe nazo, manake ukikosa hizi ndugu yangu utakuwa umekosa vitu vingi sana. Sijui kama tumeelewana. Kwa hiyo kama huna ni cheki, so ni cheki WhatsApp tuongee, alafu nikuuzie hizi. So watu wengi niliowauzia nawaamini wanafanya effect vizuri kabisa, kwa sababu ina vitu vingi sana. Wewe kama ni mtu ambaye anafanya effect, basi jitahidi usikose hizi effect. Yaani jitahidi sana usikose hizi effect, kwa sababu zitakusaidia sana kipindi unafanya effect za magic. Yaani zitakusaidia sana. Wewe mwenyewe nadhani umejionea vitu gani ambavyo viko humu na vinasaidia. Kifupi, viko vingi sana. Kwa hiyo sasa hapa siwezi kuonyesha. Kwa wale ambao mjaona, basi mnaweza mkawa mnapitia pitia. Kuna vitu vingi sana nimefundisha, nimeelekeza kuhusiana na hii effect. Vitu vingi sana hizi unaweza kutumia vizuri kabisa. Hizi ni transition. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Mimi sitaki leo kuongelea ongelea sana hizi plug kwa sababu nishaongelea. Kwa hiyo mimi nikishamaliza kama hivi, naweza nikaifanya tu ikawa moja. So nita click hivi, nita-add, nitasema next, nitaandika hata hapa video, alafu nitasema okay. Kwa hiyo nakuwa nishamaliza video yangu hii ni moja. Kwa hiyo nikiplay inakuwa style hii. Yes. Kwa hiyo wewe ndo kama mara ya kwanza unakutana na hizi effect, basi jitahidi yani ufuatilie zile tutorial ambazo mimi nilifundisha kuanzia mwanzo. Kuanzia mwanzo kubadilisha mtu anawaka moto, anawaka nini, zile pale fuatilia sana zile. Zitakusaidia sana zile. Zile zitakusaidia sana. Kwa hiyo wewe kama ni mtu ambaye kwanza ndo unaanza kuziona hizi effect, basi jitahidi sana kuzifuatilia, utapata kitu kikubwa sana. So mimi leo acha niishie hapo kwa sababu nimeshaelekeza sana kuhusiana na masuala zima la effect. So nawapenda sana guys. Kikubwa zaidi fanya kusubscribe, kucomment na kushare.
Chini ya hii video kuna link ya group langu. Wewe mtu ambaye unataka kujiunga kwenye hili group unaweza click hiyo link moja kwa moja. Chini ya hizi tag hapa, chini ya hizi tag kuna hii nani, kuna link ya group yangu. Kwa hiyo cha kufanya, click hiyo link itakupeleka moja kwa moja kwenye group langu. Msisitizo, ukifika kwenye ile group zingatia sheria. Jumamosi na Jumapili ndo tunatuma link. Siku zingine ni kuuliza maswali. Unaweza kupata connection pia kwa watu. Kuna watu wengi mle, sio lazima mimi nijibu tu, kuna watu wengine watakujibu ukiuliza kitu fulani. So ukitaka mimi kuniuliza swali, so unakuwa muda mwingi live hapa YouTube. Kuna muda mwingine so unaweza kunicheki tu WhatsApp. So kitu cha kukusaidia nitakusaidia ili uweze kuelewa na wewe ufanye kazi zako. So mimi naamini kama umeipenda hii video, so dondosha hapa sehemu ya comment hapa, niambie bwana Director Wezo big up, nimeielewa sana. Director Wezo nimeielewa. Director Wezo labda kuna kitu mimi natamani kufahamu kwenye hii video, au natamani kuingia deep sana. So kwa wale ambao wanatamani kujifunza kabisa darasani wakutane na mimi, chukua mawasiliano yangu hapo unapoyaona hapo, chukua mawasiliano yangu nipigie, tutaongea, nitakupa ada zangu, nachukua kwa mwezi shilingi ngapi, unakuja kujifunza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hata kama wewe ni beginner, hata kama hujui lugha yoyote ya Kiingereza, kusema kwamba labda Adobe itakuchanganya, labda vitu vitakuchanganya. Mimi mwenyewe sijui Kiingereza bwana, ndio maana nakufundisha Kiswahili. So kama unatamani kujifunza kuingia deep zaidi, mimi niko Dar es Salaam hapa hapa, napatikana Kimara, ni testi, nitakwambia bwana ada inakuwa kiasi fulani, unatoa mara moja tu, usitoe miula miwili, sijui utoe kidogo nini, unatoa yote kwa pamoja, alafu tunaanza kujifunza. Mimi nawapenda sana guys, tukutane wakati mwingine. Ciao.